Habari za wakati huu, karibuni sana katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa natumai wote mnapo wazima kabisa. Kwa jina naitwa Godlove M, na leo bwana niko wilaya ya Babati, na hapa nipo katika njia ya kutokea Dodoma kuingia Babati mjini. Na kama unavyoona, kitu cha kwanza utachokutana nacho hapa, unakutana nayo na roundabout hii. Hii ndio roundabout, ndio simbo kubwa sana wilaya ya Babati. Na hii roundabout ukikunja kushoto unaelekea Singida, unaelekea njia ya Singida, na ukinyosha unaelekea Arusha. Na unapoivuka tu hii roundabout ndio unaanza sasa center ya mji, sasa unaanza mji, center ya mji ndio inaanza. Kwa hiyo hii ndio roundabout, ndio simbo kubwa, na hapa sasa ndio umeanza center ya mji. Hapa ndio center kabisa ya mji wa Babati. Kwa hiyo hapa ndio umeanza center ya mji wa Babati. Na Babati bwana ni ipo mkoa wa Manyara kwa wale ambao hawajui, na ni kilomita 172 kutokea Arusha. Na hapa tupo maeneo ya sokoni. Hapa ni maeneo ya sokoni. Na kingine kuhusu Babati, Babati bwana ndio makao makuu ya mkoa wa Manyara, na ofisi za mkoa wa Manyara ziko hapa, na wilaya na ofisi za wilaya na zenyewe ziko hapa Babati town mjini hapa. Na kingine kuhusu Babati, Babati imepakana na ina kilomita za mraba 6,000. Wilaya ya Babati ina kilomita za mraba 6,000, lakini kilomita za mraba 600 kama 40 zimefunikwa na maziwa, ambapo kuna ziwa Babati, ziwa Burunge na ziwa Manyara. Kwa hiyo ni wilaya kubwa sana na ina eneo kubwa sana. Lakini kingine kuhusu Babati, upande wa kaskazini imepakana na mkoa wa Arusha, na upande wa kusini mashariki imepakana na wilaya ya Simanjiro, na upande wa kusini umepakana na mkoa wa Dodoma. Lakini pia upande wa kusini magharibi imepakana na Hanang, na upande wa kaskazini magharibi imepatikana na Mbulu district. Kingine bwana kuhusu Babati, Babati ilipatikana kwa kugawanya wilaya katika wilaya ya Hanang. Kwa wilaya ya Hanang iligawanywa ikabaki kwa kukawa na wilaya ya Hanang na wilaya ya Babati. Na hii ilitangazwa kwanza gazetini mwaka 1985. Kwa hiyo baada ya hapo mwaka 1986 ndipo wilaya ya Babati ilianza rasmi, na ndipo ikawa imekuwa established. Na wilaya hii ya Babati bwana ina na kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002 wilaya ya Babati ilikuwa ina watu kama 300,000 hivi. Lakini kwa sasa hivi inakuwa estimation inasema inaonekana kutakuwa na watu si chini ya 600,000. Kwa hiyo kuna sensa inafanyika mwaka huu, kwa hiyo ndio itatupa idadi kamili ya watu.
Hili ni kanisa la Roman Catholic ambalo ukipita huwaga linaonekana. Ukipita kule barabarani unaliona kwa juu kabisa limekaa. Kwa hiyo hili ndio kanisa la Roman Catholic, ni muonekano wake. Ni la zamani sana, toka mwaka 1964 ndio lilijengwa. Ni kanisa la zamani mno. Na hapa sasa tunataka tuende kwenye maeneo ya ambapo zipo ofisi za mkoa, ambapo kuna ofisi nyingi. Kuna ofisi, kuna hospitali ya mkoa, kuna kila ofisi. Hilo ndio eneo limekuwa zimejengwa huko, na kidogo ziko nje ya mji kidogo, tofauti na maeneo mengine, lakini ofisi zake nyingi za serikali ziko nje ya mji. Hii ni barabara ya Singida Dodoma hapo. Hii ni barabara ya Singida Dodoma. Kwa hiyo tunakuwa tunaelekea Singida, lakini ni kilomita chache kutokea center ndio utakutana na hizo ofisi za serikali mbalimbali hapo. Kutokea hapa unakutana na ofisi mbalimbali. Kuna ofisi mbalimbali kutokea hapa. Hapa zipo ofisi za mkoa. Ukikunja kushoto unaenda ofisi ya mkoa, kulia kuna ofisi ya kuna ndo nyumba ya mkoa. Ofisi, yani ofisi zote nyingi za serikali ziko hapa. Na ukikunja hapa kona upande wa kulia kuna hospitali pia hapa maeneo hapa kuna hospitali pia ya mkoa. Kwa hiyo ni eneo hili la ofisi lilitengwa kwa ajili ya ofisi mbalimbali za serikali.
Sasa hapa tunarejea, hii ni barabara ya Singida Dodoma na tunarejea kwenda mjini, na sasa tunaelekea stendi. Tunataka tukaione stendi ya Babati ilivyo. Hapa tumerudi tena kwenye ile roundabout. Kwenye ile roundabout sasa ukikunja kushoto unaenda Arusha na ukikunja kulia unaenda Dodoma. Kwa hiyo ni roundabout kama inaunganisha barabara ya Dodoma, barabara ya Arusha na barabara ya Singida zinakuja kuungana hapa. Na hapa tumekunja tunaelekea Arusha, na sasa huu ni hapa haya maeneo ya center ya mji. Kwa hiyo pote hapa ndio center ya mji. Hapo ukipita unaona center ya mji jinsi ilivyo, unapata picha kabisa ya center ya mji ilivyo. Yani hapa ndio biashara zote kila biashara zote Babati zinapatikana hapa. Kila aina ya biashara hapa ndio ziko maeneo haya hapa. Tumemaliza center ya mji na bado tunaelekea sasa stendi. Stendi ipo kilomita chache kutokea mjini, karibia kilomita kama 7 hadi 10 hivi kutokea mjini. Iko mbali kidogo, kwa hiyo wameiweka. Hii zamani kulikuwa stendi ilikuwa karibu mjini kabisa, lakini sasa hivi stendi imewekwa nje kabisa ya mji. Kwa hiyo inabidi utoke kidogo kwenda nje ya mji ndio utafika stendi ilipo. Na hapa tumefika stendi, na hii ndio stendi, ndio muonekano wa stendi ulivyo hapa. Huu ni muonekano wa stendi, na tumai umeenjoy hii video. Naomba ukumbuke tu kusubscribe katika chaneli yangu, ndio support kubwa unaweza kunipa. Mpaka katika wakati mwingine, nashukuru sana na karibu sana.